Haleluya. Nini ninataka ukifahamu kwa sehemu? Hatua za maisha yako zipo ndani ya vipindi vya miezi 12 ya mwaka. Na miezi 6, kwa sababu mwaka una miezi 12, miezi 6 ya mwanzo kibibilia huwa inaitwa miezi ya alfa, ya kuanzia. Maana yake mwaka una milango mikubwa sana miwili. Una milango miwili. Muda ni mlango wa kiroho. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo mlango wa kwanza wa mwaka huwa unaanzia tarehe 1 hadi unapoishia tarehe 30 ya mwezi wa 6. Mlango wa pili wa mwaka unaanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo sasa tupo katika msimu au mlango unaitwa Omega. Maana yake mlango wa mwisho wa mwaka. Sasa naomba unisikie. Kwa wasomaji wa Biblia, kile kitabu cha Hegai, angalau unapita haraka, kuna mahali nitakuleta napotaka. Kile kitabu cha Hegai sura ya 2 mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa sana kuliko utukufu wa kwanza. Anamaanisha nini? Kwamba mwanzo huwa kuna utukufu wake, lakini huwa hauwi mkubwa sana kama utukufu wa hatua inayoenda mwishoni. Tunaenda vizuri. Lile neno utukufu, tafsiri ya kwanza ni kwamba udhihirisho wa matendo makubwa ya Mungu kwenye maisha yako. Utukufu ni udhihirisho. Si ndio naeleweka hicho si Kiswahili eh? It is about provision. Kwa sababu kila neno la Mungu ni ahadi. Lakini hilo neno la ahadi unaweza ukaishi mpaka unakufa. Kuna watu mpaka wamekufa. Ahadi za Mungu ziko pale pale. Na aliyeahidi ni mwaminifu, lakini hawajaziona. Sasa shida sio Mungu. Shida ni kutojua wakati gani ahadi hii inatakiwa kutimia. Ukifundikwa hapo, hata inapokuja hutajua. Na kwa sababu hutajua, ni rahisi kunyang'anywa kile ambacho kimeletwa kwako. Wangapi wamenielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba kwenye hatua zozote za maisha yako, iwe kwenye biashara unaanza, iwe kwenye hatua ya ujenzi, iwe umeingia kwenye hatua yoyote ya muda, kuwa makini sana na hatua ya mwisho wa hilo jambo unapoenda kulifanya, kwa sababu uharibifu wake na vita yake huwa ni kubwa. Hatua ya kwanza ya omega ya alfa huwa ni kama msingi unaotengeneza kitu. Sasa siku zote wajenzi mnajua msingi wa nyumba huwa unafichwa, hauonekani. Ukionekana si utabomoka kirahisi. Msingi unaenda chini, hauonekani. Ila yale majenzi yanayotokea juu huwa yanaonekana. Sasa yale majenzi yanayotokea juu ndio huwa yanaitwa utukufu. Chapie Yesu makofi. Si tu utukufu, utukufu mkubwa. Maana yake ni kufunuliwa kwa vitu vilivyokuwa havionekani vikapata kuonekana. Habari njema niliyonayo, Mungu alitupa kujua ya kwamba mwaka huu kuna ahadi nyingi zinaenda kutimizwa kwa watakatifu. Lakini mimi ni kama wale wanaitwa Waberoya. Waberoya walikuwa tu si kwamba unaongea neno madam ni neno la Mungu, lakini walikuwa ni wachunguzi, kile kinachonenwa ndivyo kilivyo. Mimi ni Mberoya. Huwa ninamuulizaga sana Roho Mtakatifu, kwa sababu naongea naye maswali. Jambo hili unaloniambia, ile kwamba umeniambia siishi pale, nataka kujua ni wakati gani linaenda kutimia. Tunaenda vizuri. Bwana asifiwe. Hayo ndio maswali wenye akili kama kina Ibrahim walimuuliza Mungu. Ibrahim alitembea na ahadi kwa muda mrefu, miaka 25, ahadi ya kumpata Isaka ametembea nayo. Lakini ilifika majira akamwambia, si kwamba sikuamini, lakini nataka kujua ni kwa namna gani huyo mrithi nitampata. Alafu Mungu akamuonyesha na kanuni. Nilishafundisha huko namna ya kuweza kujua Kanuni za kubadili neno la ahadi kuwa kitu kinachoshikika. Neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu wake. Bwana asifiwe. Maanake kile ambacho kilikuwa hakipo kikatokea mwilini, ukakishika ukasema wow, iki hapa. There is a principle katika ulimwengu wa kiroho. Zipo kanuni chache za kutransform kitu cha rohoni kuja mwilini. Maombi ni kitu kimoja, lakini maombi ni uwanja mpana. Ni maombi ya namna gani? Uombe kwa staili ipi? Ufunge na ufunge ngapi? Tunaenda vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wetu akatupa neema kufahamu kwamba kuna ahadi alizoziahidi, na sasa utimilifu wa hizi ahadi, labda tu nikupe picha kwa ufupi. Kuna ahadi ambazo Mungu alitupa kama kanisa la mahali pamoja. So kila huduma huwa ina package yake inapewa binafsi na watu walioko pale, na wengine ambao Mungu amekusudia ambao atawaweka kupitia ile huduma au kuwanufaisha kupitia ile huduma. Ziko ahadi ambazo aliniambia maneno haya. Aliniambia ahadi hizi ninazoenda kuzitimiza mwaka huu ni ahadi ambazo zimekaa miaka 12. 12. Chapia Yesu makofi. Na ndio maana huwa inawapa shida sana watu wengi wanapookoka uhusiano wao na Mungu, wakiona mambo yanachelewa, imani zinayumba. Na wanalitafsiri lile andiko vibaya la Mithali kwamba taraja la mtu likikawia moyo ufanyaje? Kwa mtu anajitetea. Alinifuata binti moja anasema, mchungaji, hivi unaniombea kweli niolewe? Unajua sasa nimeingiza miaka 40 na mimi ndani nimekasirika, ninaumia. Na Mungu mwenyewe anasema kabisa taraja likikawia moyo ugua. Nikamwambia mwanangu, umelielewa vibaya. Kuugua kwa moyo, Biblia inasema Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua, sio kwa sababu kachelewa kupata kitu, wala sio kwa kukasirika. Kuugua tafsiri yake ni kuomba kwa mzigo zaidi, ili kuzalisha nguvu kubwa ya kusababisha hicho kitu kimanifesti. Chapia Yesu makofi. Kule kuomba kwa mzigo ndiko kunaitwa kuugua, ambapo tunamuona Ana aliyemzaa Samueli alikuwa anaugua, ananena tu midomo haeleweki muda wote. Kule ndio kuomba kwa kuugua. Bwana asifiwe. Kwa sio kwamba kuugua ni maumivu ya kwako kwa sababu umekubali kuchelewa. No, havipo hivyo. Wangapi wamenielewa? Haleluya. Nimetaka nikuchomoe hapo. Sasa tukatembea na Mungu akatupa kukanyaga. Bahati nzuri mwezi uliopita tukatembea maombi ya mwezi mzima. Na wakati tunaingia ule mwezi ilitokea kitu cha ajabu. Ile tarehe 1 tulikuwa na ibada nzuri ya ajabu sana. Tukiwa tumevuka ile ibada, usiku wake nilikosa amani. Nikiwa nimetoka nyumbani na kuja madhabahuni kuomba. Nimeomba hadi saa 8. Bahati nzuri alikuwepo rafiki yangu mtumishi Ima, na anaomba. Namaliza kuomba na shuka hapa. Nilianguka vibaya. Huu mguu uligeuka nyuma hivi. Ukakatika kitu kinaitwa tendon, bawaba ya mguu. Kaba. Kwa kuanzia tarehe 1 nikawa ni mtu wa magongo. Ilifika sehemu niliyashika yale magongo kama wiki 2, nikasema sikia, msinizoee. Mimi sio wa kwenu. Tusizoeane. Tusizoeane kabisa. Mnaweza mkajisahau mkajua hapa mmefika. Hapa mmeazimwa kwa muda. Si mnajua hata sikutoa hela kuwanunua nyinyi. Nimeletewa tu na mzee Zabloni. Kwa hiyo nitawarudisha kwenu kule. Hapa si kwenu na mimi si wa kwenu. Kwa tusizoeane kabisa. Kwa kuanzia sasa mjiandae kwanza kuniachia. Nikamwambia mguu, sikia, muda wako na wewe sasa wa kwanza kukanyagia umefika. Ukasikia. Leo ninasema Bwana ni Ebeneza. Lakini nilikuwa nina maswali mengi, nikamshukuru Mungu huo muda alinipa kujua. Alihitaji faragha na mimi, alafu alijua na mimi katoto fulani katukutu, sio katulivu.
Kakisikia huku mgonjwa kanakimbia. Unajua sisi wachungaji tuna moyo wa huruma. Akaona hakuna namna, ninamjua mwanangu. Unajua Mungu anakujua kuliko unavyojijua. Ninamjua mwanangu, tutakubaliana hapa atulie, lakini ninamjua. Akisikia habari ya mtu, kuna namna nimeufanya moyo wake kuweza kuhangaika, kwa hata tulia. Na msimu huu nataka nitulie naye. Kwa mbingu ikaruhusu niteguke ili nitulie. Sasa nikawa sina namna. Ukizingatia gari nimeshaiuza ili ninunue nyingine. Sasa sina. Miguu haiwezi kutembea. Kusema utaenda utabanana kwenye daladala. Kwa nilipotulia nikasikia mengi sana. Mengi sana. Na nashukuru kwa sababu utulivu wangu alinitaka niwe kwenye ofisi yangu. Kwa nikahamisha na godoro nikaliweka hapo ili tuwe tunaongea vizuri na baba, na tumeongea naye. Na sasa nina kimoja cha kukuchomolea kwenye kile kibubu ambacho baba amenipa. Haleluya! Ili na wewe umuone Bwana. Kuna slogan tukaipata kutoka kwenye andiko nilipokuwa ninamuuliza huo mwezi wa saba, sabato ya kwanza, tutakuadhimisha kwa namna gani? Akaniambia ni siku ya vazi jipya, na itaitwa siku ya vazi jipya. Okay, nikasema sawa, wapo ambao wana vazi jipya, lakini wapo ambao hawana. Baadhi nikasema na mimi nitatoa sadaka yangu ya inga chifu mpya, kwa sababu leso na yenyewe ni vazi. Haleluya. Leso, mzee wangu wa kanisa, hebu kimbilia, ambaye hana vazi jipya. Yani manake na mimi hii niliyovaa sio suti mpya. Ili angalau na wewe ambaye hujashona tutiane moyo, tunaenda vizuri. So kuna wajioni nao walipata dinari sawa. Kwa na wewe wajioni utapokea dinari. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye hujapata, hebu upite tu, mzee wangu wa kanisa. Utanyoosha mkono, atapita, usije huku. Utanyoosha mkono, atakupa angalau na wewe hii engachifu. Utaelewa nini nataka niongee. Nyosha mkono. Hii ni sadaka yangu kwako. Nyosha ambaye huna vazi jipya. Pita, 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 pita. Pita kule. Mzee Remi, wewe mwingine kaanzia, mwingine aende nyuma kule, msije mkaishia hapo. Huyu bwana naye apewe. Huyu hapa. Nitawatambulisha na wageni wangu wengine baadaye. Ngoja nishushe cha mshua kwanza. Sasa ninaongea sana, nimesema dakika 15 zimeshalika. Hebu zigawie haraka haraka, sema vazi jipya. Kila mtu sema vazi jipya. Unajua kutii ni bora. Kila mtu sema vazi jipya. Mwambie mwenzio tena vazi jipya. Nyosha mkono. Vazi jipya, vazi jipya. Jamani, huko nyuma bado mbona mnagawa hapo? Nimesema ziende nyuma kule. Mtamalizaje hapo? Kule nyuma. Niliwahi kwingine kuwafundisha, niliwaambia sheria ya ndoa, kwa sababu ndoa ni agano. Na agano lolote lazima damu imwagike. Hakuna agano linalokamilika bila damu. Tunaenda vizuri. Sasa binti anapoolewa, ule ubikira wake ukiwa umetoka, maana yake hapo hakuna agano la ndoa. Ndoa yake ilikuwa na yule wa kwanza aliyemjua. Kwa sasa huwa tunafanyaje? Naambia ingia toba. Alafu iite damu ya Yesu isimame kwenye hiyo engo, kwa sababu ya kwako haipo. Sasa ndoa lazima ifungwe na lazima iwepo damu. Sasa ya kwako haipo, lazima tuiweke Mnazareti. Na kwa kuwa yeye huwa anaturehemu, basi anatusaidia. Nimejaribu kukwambia hilo, na hili vazi basi na wewe litakase liwe jipya tu kwa imani. Wangapi mmenielewa? Ndio maana kuna majira huwa naongeaga na hawa walezi, wao wanakaa na mabinti kuwafundisha wanaokua namna ya kutunza usichana wao. Kuna thamani na kuna maana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ndoa za siku hizi hazidumu. Umenisikia? Hazidumu kwa sababu tayari wameingia kwenye ndoa sio fresh, wameingia na mtindi uliochacha. Kwa wewe ambaye hujamjua mume, jitunze. Kuna maana na kuna faida. Jitunze. Haleluya. Tumeelewana hapo? Tumeelewana vizuri. Nataka tuangalie kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 29 Hadi ule wa 30, wa 31 tutaenda sana, lakini nataka tusome hiyo mistari miwili. Sema vazi jipya. Sasa huyu Sedekia waga anasoma kama anakimbizwa, anasoma vizuri lakini kama anakimbizwa. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 29 hadi wa 30. Tumeipata? Kila mtu natamani afungue Biblia yake, kwa sababu hilo ndio andiko letu la msingi. Aliyeipata nisome. Angel, kama umeipata au Sedekia, isome Angel.
Ikawa
Ikawa zamani zile
zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu,
Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu,
nabii Ahiya Mshiloni
nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani,
alikutana naye njiani, naye Ahiya amevaa vazi.
naye Ahiya amevaa vazi, kanisa wote, naye Ahiya amevaa vazi la kale jipya. Ehe, twende.
Na hao wawili walikuwa peke yao mashambani.
Naam.
Ahiya akalishika lile vazi jipya,
Ahiya akalishika lile vazi jipya,
akalirarua vipande 12.
akalirarua vipande 12.
Akamwambia Yeroboamu,
Akamwambia Yeroboamu,
twaa wewe vipande 10.
twaa wewe vipande 10.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaulalua ufalme
nitaularua ufalme na kuuondoa katika mkono wa Sulemani,
na kuondoa katika mkono wa Sulemani,
nami nitakupa wewe kabila 10.
nami nitakupa wewe kabila 10. Mwingine anipe kipande cha karatasi hapa. Karatasi ambalo lolote. Unajua watu wengine mmejaliwa kuishi kwa mifano. Hili ni vazi, mfano wa vazi jipya alilolivaa nabii. Biblia inasema alipokutana na huyu anaitwa Yeroboamu, huyu alikuwa ni kijakazi tu wa kawaida kwenye nyumba ya mfalme Sulemani. Tunaenda vizuri. Huyu nabii akapewa ujumbe na Mungu kwa ajili ya huyu mtu, lakini ujumbe wenyewe ulikuwa umeambatana na huyu nabii anayepeleka kuvaa vazi, na si tu vazi bali jipya. Kwa hiyo ujumbe wenyewe ulikuwa unapatikana kupitia lile vazi alilokuwa amelivaa yule nabii. Na Biblia inasema alipokutana naye akashika vazi lake yule nabii, akalalua mchano wa kwanza, akalarua wa pili, akalarua wa tatu, akalarua wa nne, akalarua wa tano, akalarua wa sita, akalarua wa saba, akalarua wa nane, akalarua wa tisa, akalarua wa 10, akalarua wa 11, akalarua na wa 12. Tunaenda vizuri. Akawa amerarua ile nguo yake, ameshika vile vipande vya vazi lake namna hii. Sasa naomba uje Yeroboamu. Njoo wewe, ndio Yeroboamu, wewe hapo Sedekia. Akampa vile vipande 10, alafu yeye akabaki na viwili vya nguo. Na nielewa. Akararua vipande vya nguo, alafu akampa huyu vipande 10. Alafu akamueleza maneno haya. Tafsiri yake ni hii. Anamwambia Mungu ameulalua ufalme uliokuwepo madarakani wa mtu anayeitwa Sulemani, ambaye mtoto wake anaitwa Rehoboamu, mjukuu wa Daudi. Alitakiwa amiliki kabila 12. Kwa sababu ya kosa alilofanya baba yake Sulemani, nimeamua kumnyang'anya makabila 10 na kukupa wewe. Alafu yeye ninamrithisha kabila 2. Na ninamrithisha kwa sababu hizi. Ninamrithisha kabila la kwanza la Benjamin kule Yerusalemu kwa sababu ni mji wangu mkuu. Na ninamrithisha kabila la Yuda kwa sababu ya Daudi mtumishi wangu. Kwa lugha nyingine, zisingekuwepo hizo fakta mbili, hata haya mawili angekosa. Nini ninakueleza? Kuna aina ya makosa au maovu waliowahi kufanya baba zetu huwa yanaweza kutupotezea baadhi ya haki zetu kiroho.
Naeleweka? Sio mimi, maandiko. Kwa sababu Sulemani alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mnanielewa? Baba yake alikuwa na agano na Mungu. Daudi alikuwa na agano la milele, sio agano tu la kawaida, la milele. Lakini inapofika kosa waga kuna adhabu, na moja ya adhabu unaweza kupoteza urithi wako. Ile kwamba utabaki na haki ya mtoto wa Mungu sawa, lakini kuna baadhi ya vitu kiroho huwa vinapotea. Wangapi wamenielewa? Na ndio maana katika ile mambo ya Walawi 26 na mstari wa 40 anasema, nanyi mtaukiri uovu wenu na uovu wa baba zenu. Haleluya. Angalau nimekupa picha kidogo. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri. Nini ninataka niongee? Ninaongea na watu ambao tulipotezaga vitu vyetu, tulipotezaga nafasi zetu, na kuna mwingine ambaye hakustahili kabisa kwenye hiyo haki ya kutawala akavichukua. Oh, ninaongea na wewe habari njema. Kuna ishara mpya leo. Hii vazi kama ilivyokuwa ishara kwa yule, inaenda kuwa ishara ya wewe kupewa na kurudishiwa vitu. Haleluya. Barikiwe. Weka hicho kipande hapo. Sasa kuna kitu nataka, angalau nimekupa picha. Wangapi wameelewa picha? Wangapi wameelewa picha? Sasa tunapoongelea vazi, lengo la kufanya ibada hii ya namna hii ilikuwa ni kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ametembea na watu wake wanaomtegemea kwa muda mrefu, na katika nyakati zote bado hatukumwacha. Tumeng'ang'ana pamoja na kwamba tumechoka, tunachechemea kama Yakobo, lakini bado tumeendelea kusikiri Yesu ni Bwana, huku tukiamini ipo siku something new is going to change. Ipo siku, na leo ndio siku iliyokubalika, na wakati uliokubalika ni sasa, ni sasa. Sasa hapa nataka nisitoke sana kwenye konsepti ya vazi jipya. Haleluya, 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 haleluya. Jambo ninalotaka ulifahamu, Mungu anaweza kuzungumza kutumia sauti za ishara. Andika hiyo pointi. Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia sauti za ishara. Sasa kuwa makini sana unapokuwa unataka kuanzisha au kuna kitu umeanzisha, jambo lolote linapotokea ujue kuna sauti fulani ndani yake, aidha ya Mungu au ya shetani. Chochote usipuuzie. Tunaenda vizuri eh? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakupa uhusiano uliopo. 2010 wakati mke wangu nimempeleka, tuko Dodoma leba kwenda kujifungua binti yetu wa kwanza. Kuna shangazi yangu mmoja kule Dodoma, nakaa sehemu za mji unaitwa Kikuyu, baadhi wanamuelewa. Alitupa zawadi ya mbuzi siku ya kufunga harusi. Akasema mtakapotoka honeymoon nitamleta yule mbuzi. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, ni dada yangu, alikuwa hajui hilo jambo. Akanitafuta, akaniambia nilikuwa kwenye maombi, nimekimbia kuja kukwambia, nimeambiwa kuna mtu atakuleteeni mbuzi. Nikasema ndio. Akaniambia na huyo mbuzi atakuja ni jike na ana mimba. Sasa nimeambiwa huyo mbuzi mwambie kwanza akae naye, msimpokee mpaka mke wako atakapojifungua ndio aje. Ukimchukua saizi itakupa shida. Umenisikia? Nikamwambia nimekusikia. Kwa siku ambayo nimerudi akaniambia naleta yule mbuzi. Nikasema sijajenga banda, subiri. Nilitumia hekima.
Nikasubiri yule mbuzi mpaka muda wa mke wangu kujifungua. Siku tumeenda leba, wanapima kila kitu kiko vizuri, lakini mtoto ashuki. Njia imefunguka, chupa imepasuka, kila kitu, lakini mtoto ashuki. Bahati nzuri kwenye ile hospitali ya mkoa inaitwa General Hospital, miongoni mwa madokta bingwa wa masuala ya upasuaji ni mmoja ambaye ni rafiki sana na marehemu kakaangu. Waliokaa Dodoma mtawahi kulisikia jina la Dr. Kaijage. Dr. Kaijage akaniambia, mdogo wangu, nimeingia kule leba, hali niliyoiona nimeona hapana. Tumepima mapigo ya mtoto sasa amechoka, yanapungua. Kwa tunaweza tukampoteza mtoto. Kwa turuhusu tukafanye operation. Nikaruhusu. Tukawa nje, mama akaanza kuomba. Baadaye akatoka, mtoto amechoka sana sana. Nafikiri walikapeleka hata kulia kalikuwa akali, kakapigwe kidogo ile oksijeni ili kapate nguvu, baadaye ndio kakainuka. Kesho yake tunapata taarifa, yule mbuzi kule alijisokota kwenye mti, ile mida ambayo ndio mke wangu yuko theater, alijizungusha kama kapagawa kwenye mti, ile kamba ikamnyonga. Na yule mtoto walikuta kuna kitu wataalamu kwenye uzazi wanaita cone around the neck, kitovu kilijizungusha kwenye shingo ya mtoto, kilijizungusha. Kwa kila huyu akitaka kusukuma mtoto anambana mtoto, hatoki. Kwa kifo cha yule mbuzi ndio ilikuwa kifo cha mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa kama ningelimchukua, maana yake ilikuwa msiba. Ashukuriwe Mungu ambaye aliniinulia mjumbe na tukatii. Pigia Yesu makofi. Nini ninataka nikwambie? Kwamba kuna vitu huwa vina sauti fulani ndani yake. Ninaeleweka wapendwa? Ninaeleweka? Tunaenda vizuri? Sasa kibibilia, vazi, andika hizi pointi, zishushe tu kwa ufupi, huwa linabeba sauti ya ishara, haswa vazi jipya. So kwa kawaida tuwezi hata kununua vazi jipya kama una hela au hela ni ya njaa. Kula na kuvaa, kipi kinatangulia? Ha? Umeona? Ha? Kwa ukiona mtu ananunua, ujue kuna ziada. Tunaenda vizuri. Huwezi kununua tu nguo muda wote. Huwezi kununua. Labda wamama kwa sababu wanajipenda, ndio maana hata biashara ya nguo za wamama inaenda sana. Sisi wa baba mimi kwa sababu ni mchungaji tu, watu mnaninunulia. Yaani ningekuwa najishia tu hapo hapo, nawaza hapa kuna ujenzi wa kanisa. Yaani tuna focus huko. Lakini nataka nikwambie, vazi jipya huwa linabeba sauti ya ishara. Kwa mfano, katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 8, Mungu anamwambia Kutoka 4:8, Mungu anamwambia Musa, nenda kaongee na Farao, alafu mwambie hivi, asiposikia sauti ya ishara ya kwanza, hebu sema sauti ya ishara ya kwanza, Kutoka 4:8, ataisikia sauti ya ishara ya pili. Maana ishara zina sauti. Kwa vazi jipya huwa linawakilisha sauti za ishara. Hebu sema sauti za ishara. Kwa sasa tutazichungulia baadhi, hizo sauti ni zipi? Kaka yangu mchungaji Lukito anatabasamu, anacheka. Bwana asifiwe. Unajua ukipata neema ya karama ya ualimu unapewa kuona ndani. Mhubiri unapita tu. Liondoeni jiwe leo, liondoeni jiwe. Mwalimu anachungulia ndani, hilo jiwe lina tafsiri gani? Ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmeiona hiyo Kutoka? Anasemaje? Isome wote. Kutoka 4:8.
Basi itakuwa
Basi itakuwa
wasiposadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili.
Rudia tena.
Basi itakuwa wasipokusadiki Wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili.
Wasipoisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, hebu sema wataisikiliza sauti ya ishara, sauti ya ishara ya pili. Jambo ambalo nataka ulielewe, tuje sasa kuchambua kidogo andiko letu la msingi. Huyo ambaye anaitwa Yeroboam, majina haya yasije yakakuchanganya. Kuna majina mawili kama yanafanana kidogo kutamkwa, lakini ni tofauti. Kuna jina linaitwa Rehoboam. Hebu sema Rehoboam. Huyu Rehoboam alikuwa ni mtoto wa Sulemani, mjukuu wa Daudi. Alafu kuna mtu anaitwa Yeroboam. Hebu sema Yeroboam. Huyu kuna Y, yule kuna R. Huyu anayeongelewa hapa ni mtu anaitwa Yeroboam, mwana wa Nebati. Huyu alikuwa ni mfanyakazi, kijakazi kwenye nyumba ya Sulemani. Tunaenda vizuri. Baada ya yule kukosea, Mungu akatoa ujumbe huu kwamba nitalalua ufalme. Sasa naomba unisikie. Tafsiri ya kwanza ya vazi jipya namba 1. Maana yake vazi jipya, kumbuka neno vazi jipya kwenye ule mstari limerudia mara mbili. Tunaenda vizuri. Na niliwaambia Biblia hii tunayoisoma ni kitabu kilichoandikwa kwa mfumo wa fasihi andishi. Tunaenda vizuri. Sasa fasihi yoyote, kwa bahati nzuri nimesoma lugha kwa sehemu. Form 5 na 6 nilisoma combination ya HGL. Tunasema hivi, neno lolote linalojirudia mara mbili linaonyesha kitu kinaitwa stress, mkazo, umuhimu. Kwenye Biblia tunasema hii ni kweli kuu. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pointi Mungu angeliweza kumwambia nenda umevaa vazi, lingekuwa vazi. Lakini pointi tunayotaka tuione, msisitizo nenda umevaa vazi jipya. Na Biblia inasema akalishika lile vazi jipya, ili msomaji upate kuwa makini na ile sentensi ya vazi jipya, si tu vazi. Sasa kwa watafsiri wazuri wa fasihi, maana yake lile vazi jipya lilikuwa limebeba msimu mpya ambao unaenda kubadilisha mazingira ambayo yalikuwa hayapo. Tunaenda pamoja. Kumbuka agano la na uzao wake atatawala yote milele. Pia ni ule jambo kuja kwa sababu ndani ya shukrani ndiko kuna mapenzi ya Mungu. Anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Kwa hiyo na mimi ndani nilipokuwa ninatafuta kwenye namna ya kumshukuru Mungu, na nilipoanza kumshukuru ndipo nikafunuliwa katika shukrani hii kutakuwa pia kuna vazi jipya. Na tafsiri ya hilo vazi aliniambia ni hivi: waambie watu wangu kwamba ninaenda kubadili maisha mapya ambayo yalikuwa yamechukuliwa na watu na kurudishiwa wao. Nikamwambia kwa andiko hili moja sijalizika. Akaniambia nakujua mwanangu, wewe ni Mberoya. Akanionyesha, angalia Esther ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 na wa 8.
Na wa 9. Alo, kuna mtu ananielewa? Kuna kitu hapa nataka tutaomba kwa dakika, alafu kitaenda kubadili atmosphere. Ngoja nikwambie, usitazame mazingira ya nje, utaona ni yale yale. So Mungu wetu haanzi nje, Mungu wetu anaanzia ndani kwenda nje. Ukiona vinaanzia nje, huyo sio wa kwetu, huyo sio wa kwetu, huyo ni Mungu mgeni huyo. Lakini wa kwetu anaanziaga ndani alafu anaenda nje. Kwa mazingira na picha nje isikutishe. Kuna vitu vipya vinaenda kubadilika leo, na kuna uzima na uponyaji wa kila kitu kinaenda kutokea. Haleluya. Esther ile sura ya 6. Hii ni habari ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Mordekai na mtu alikuwa anaitwa Amani. Na huyu Amani kwenye lile taifa la kule sehemu za Uajemi kule Shushani alikuwa na nafasi kama ya waziri mkuu. Maana yake akitoka mfalme Ahasuero alikuwa anakuja Amani kimamlaka. Na huyu Mordekai alikuwa ni gatekeeper, alikuwa ni mlinzi wa getini. Tunaenda vizuri. Lakini ndani yake yeye ndiye aliyekuwa amestahili kukalia kile kiti alichokaa Amani. Hujaelewa. Hujaelewa. Naongea na Amani hapa, naongea na Mordekai hapa, ambaye kuna nafasi yako ilikuwepo na wewe ukatolewa ukawekwa kukaa langoni kama mlinzi na kirungu, unapigwa baridi tu. Hayo sio maisha yako wala sio nafasi yako. Miongoni mwa vitu tutakavyoona, vazi pia huwa linawakilisha nafasi mtu alionayo, nafasi mtu alionayo. Lakini vazi pia huwa linabeba identity ya mtu, utambulisho wa mtu. Unaponiona mimi nimevaa ile shati nyeusi na kikola cheupe, huhitaji kuuliza mimi ni nani, utajua tu huyu ni nani, mchungaji. Unapokutana na huyu ndugu yangu amevaa yale magwanda yake, ana nyota zake, huyu hapa, hutaki kuuliza, unajua huyu ni afande. Kwa hiyo vazi linaonyesha position ya mtu, lakini pia linatambulisha na huyu ni nani. Halo, najaribu kupita haraka. Ndio maana ile Mithali 7 anasema kuna mavazi ya kikahaba. Yaani vazi ukipita umevaa, yaani we mluzi lazima utapigiwa tu. Usiseme mimi sio mbwa, utapigiwa mluzi, utake ustake. Yaani utake ustake. Wewe umepiga vazi limetight hivi hadi ramani yote ya Afrika inaonekana. Nakwambia usizungumze. Na siku hizi watu ambavyo utafikiri wameshuka, mashallah. Na hawa watu hawajaingia maombi kama ya Ayubu kuingia agano na macho yao. Watakuita tu. Haleluya. Usinichukulia mimi hivyo. Mimi sio, nakwambia vazi hili linadai na hiyo nafasi. Kwa usiwakasirikie hao. Usiwakasirikie. Alo, nimeeleweka. Usikasirike ukipigiwa miruzi. Usikasirike kuona breki za magari zinafungwa kuona umependwa sana. Na hao watu wote utakuta wana pete, wote wana ndoa zao. Vazi huwa linaongea kuliko maneno yako. Kiroho lina sauti. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu mkubwa ndani ambaye anajijua yeye si wa kawaida, haijalishi anaishi kwenye ufukara, lakini he will be very smart. Anakuwa smart sana kuhakikisha kila anachovaa, kwa sababu hali yoyote ya mtu inaanzia ndani. Aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuvaa kwako kunatuonyesha ndani ukoje.
Umenielewa? Ile kwamba mambo yamebana, Waswahili wenyewe wanasema umaridadi uficha nini? Malizia. Sijasema mimi nyie. Umaridadi unaficha nini? Lile neno umaridadi maana yake ni nini? Usmartness kwenye mavazi yako. Haleluya. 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 Tuna kaka yetu mmoja, kaka wa rafiki yangu, alikuwa mbishi. Yaani anaweza kapiga kachomekea, kapiga kaivaa huku, na lile kaka lisukuma lina mwili. Na kwambia limepiga limevaa vizuri na tai yake. Anaenda mjini ananunua gazeti lake la The Guardian. Unamkuta anakaa sehemu anakunywa kasoda kake. Yaani ukimuona unaweza ukajua wa maana, kumbe baadaye wewe anayekujua anakuambia ise nitoe hata shilingi 1000 hapa, unajua mambo hayajakaa vizuri, tunajuana. Naambia sasa wewe blaza, mbona unavaa hivi? Anasema mimi sio haya maisha, haya tunapita tu. Kuna kipindi nilimkuta sio yule. Akaniambia dogo, ulinistiri sana, hebu njoo ule sasa utajiri Mungu alionibariki. Bwana asifiwe. Kuna kataa. Ndio maana unatakiwa ujipende wewe. Umenielewa? Shetani anafungaga fikra. Yaani unakuta umepigika, umechoka, hata kuoga unaona uvivu. Sikia, hiyo ni tatizo jingine. Kunuka wala sio usakatakatifu, kwamba Mungu ndo atakuhurumia sana kwa sababu una harufu ya kikwapa. Hakuna. Nunua perfume yako nzuri kabisa, ila usinunue kurusumu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Naongea na majenerali waliobarikiwa. Naongea na miamba ambayo kuna mahali tumepelekwa. Ninavyoona ninaona utukufu tu. Yaani sikutamani kuhubiri, lakini sasa unajua sasa kuna kina Tomaso, lazima tuhakikishe alama za misumari nazo tunashika. Bila kushika makovu ya misumari utasadiki vipi? Kwa hiyo na Tomaso na wewe pa kushika shika tu. Haleluya. Haleluya. Soma lile andiko la Esther.
Esta 6 mstari wa 7.
Nilisema na dakika 20. Wewe timekeeper wangu, mbona leo nizuii? Hata timekeeper wangu mmoja mwandishi huwa yuko makini. Leo naona naye anaona ili vazi jipya nisivae kama mapambo tu. Kuna kitu cha kiroho anataka kudaka. Esther 6 mstari wa 7. Naam.
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu,
Naam. Yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu
na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa,
na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa,
na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe,
na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe,
ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani.
ambaye ametiwa vazi la taji kichwani,
Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi
na yale mavazi akabidhiwe mkononi
mmojawapo wa maakida wa mfalme,
mmojawapo wa tena anajipelekea kabisa maakida. Kumbe aliyechaguliwa ni gatekeeper. Twende.
ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu,
Ili makusudi mfalme amvike yule ambaye anapenda kumheshimu
na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini,
na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu.
na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivi ndivyo atakavyo.
Naam. Sasa huko twende mstari mwingine.
Mstari wa 10. Basi mfalme akamwambia Hamani,
Basi mfalme akamwambia Hamani,
hima, twaa mavazi na farasi
hima toa mavazi na farasi kama ulivyosema,
kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai
kamfanyizie vivyo hivyo mchungaji Sanga. Taja jina lako, wewe sio Mordekai.
Myahudi aketie mlangoni pa mfalme.
Yule ambaye anaonekana korokoroni,
Lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema.
lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema.
Ndipo Hamani alipoyatoa mavazi na farasi.
Ndipo neno mavazi limerudia hapo kama mara 4. Ngoja nikusaidie kuelewa. Wapendwa, Protocol za kifalme. Alafu nitakuja kwenye mfumo wa ulimwengu wa roho. Vazi huwa ni kitu kikubwa sana. Mnanielewa? Ndio maana kwa mara ya kwanza Adam na Eva walipotenda dhambi kwenye bustani ya Edeni, lile vazi la utukufu wa Mungu lilivuka. Lilipovuka, fundi wa kwanza, designer wa kwanza, fundi cherehani wa kwanza duniani ni Mungu mwenyewe. Mwanzo 3:21 inaongea. Nichungulizie. Sio kasema nimeitoa wapi. Hivi ninaeleweka? Alafu kuna kitu nitakusemesha muhimu sana. Nisome hiyo Mwanzo 3:21.
Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi
Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi. For the first time from the beginning unaliona vazi la kibinadamu linaanzia hapo, tena la ngozi. Ndio maana machifu wakivaa wanavaaga na lile lichui hapa, vazi la ngozi. Tunaenda vizuri. Mungu ndio huwa anayetufanyizia mavazi. Yaani pamoja na kwamba umevaa, lakini mimi natamani chochote unachofanya nje kiwe kina tafsiri rohoni na kiwe kimebeba nguvu ya kiroho ili kukubadilisha wewe ndani kuja nje. Wangapi mnanielewa? Sasa naomba unisikie. Vazi, andika pointi. Vazi lina maana ya kwanza hii, nitaviongea vitu vichache. Vazi ni ishara ya uwepo wa jambo fulani kwenye maisha ya mtu. Vazi ni ishara ya uwepo wa jambo fulani kwenye maisha ya mtu. Vitu vinavyobebwa na vazi. Jambo la pili, vazi lina uwezo wa kubeba roho ya mtu au roho yoyote ya kipepo au ya kimungu. Ndio maana Nabii Elia alipoombwa na Elisha sehemu ya roho yake, alisema umeomba jambo kubwa, subiri. Ukiniona ninatwaliwa, nitakupa hiyo sehemu ya roho yangu. Angalia, siku lile gari limekuja kutoka mbinguni na malaika, gari la moto kumchukua Elia. Elia aliacha vazi lake chini. Elisha alipolichukua lile vazi, Biblia inasema roho ya Elia ikaingia ndani. Yule mwanamke aliyetoka damu miaka 12 aliposhika pindo la vazi la Yesu akadaka kitu. Zile engachifu, vitambaa vya Paulo, zile leso, watu walipona. Sasa naomba unisikie. Naomba unisikie. Kwenye mila zetu za Kiafrika kuna hichi kitu kimekuwepo sana. Lakini nataka nikupe angalizo. Inaweza ikawa ina maana nzuri, lakini nataka nikupe angalizo. Huwa inapotokea mtu amekufa, huwa kuna siku na baadhi ya makabila wanakaa, zinakusanywa zile nguo na wanaanza kugawa. Mimi ninalo shati la askofu wangu marehemu Mzee Mwina, ninalo ndani, na mimi niligaiwa. Majuzi hapa nilikuwa naongea na bibi yangu Elizabeth Klola. Si mnajua tunawasilianaga na yule bibi na sadaka zetu waga tunatuma kule. Nikamwambia hivi, halijabaki hata shati moja la yule mzee, mligawa zote? Akaniambia lipo mjukuu. Nikamwambia niweke. Hayati TB Joshua alifanikiwa kwenda kwenye ile maktaba kule sehemu za yalipokuwa makanisa ya mwanzo Efeso. Akanunua kwa gharama nyingi sana kile kitambaa alichokuwa anajifunga Paulo mshipi akiwa anaenda kuomba, walikitunza kumbukumbu. Okay, nini ninataka kuzungumza?
Vazi kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 2, kama liliweza kuchukua roho ya Elia, maanake vazi lina uwezo kuchukua roho ya huyo aliyekuwa na hilo vazi. Sasa shida inakuja, huyo mwenye vazi alikuwa na Mungu yupi ndani yake? Kama alikuwa na njia zake, aidha alikuwa mshirikina, alikuwa na namna nyingine, alikuwa mzinzi, alikuwa mlevi, na tabia zote za yule mtu unarithi. Ndio maana na ujasiri niweze kutoa ushuhuda huu. Mwanangu mwalimu, na kuomba huyu mwalimu wangu madamu hapa ana kijana wake, hebu leta mic, atazungumza hichi kitu, ambapo walikuwa wanaishi na baba mkwe, babu alikuwa anampenda yule mjukuu, na kwa namna nyingine unaweza ukaona ni namna njema, lakini alitoa usia, siku akifa koti lake apewe mjukuu ambaye ni mtoto wa huyu. Ana umri gani yule mtoto?
Ana miaka 16 sasa hivi.
Alikuwa wakati huo na miaka mingapi?
Amefariki mwaka jana akiwa na miaka 15.
Mtoto alikuwa na miaka 15.
Ndio.
Ehe, nini kikatokea? Manake walikaa kikao sasa cha ukoo. Hebu eleza kwa ufupi.
Ehe. Baba alikuwa mgonjwa, aliugulia hapa kwangu. Kwa hiyo muda mwingi tulikaa naye sisi. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anatamka nikifa ili koti langu atapewa mjukuu wangu, mtoto wangu wa pili, sio wa kwanza, anaitwa Kennedy. Kila siku, yani kwa siku moja alikuwa anarudia kama mara 5. Aliwahi kuja kuombewa hapa siku moja. Kwa hiyo alifanyia operation, bahati mbaya akafariki. Kule sasa Lushoto wakati wanagawa hizo nguo kwenye msiba, kikao cha familia kikubwa tu, wakauliza, je, kuna wosia wowote ambao marehemu aliacha?
Kwenye msiba lile tanga ndugu sasa.
Mke wake akasema ndio. Wakati baba anaumwa alisema akifariki koti lake lipewe mjukuu fulani. Wakati huo mtoto wangu wala hakuja kwenye huo msiba. Kwa hiyo lile koti nikapewa kwamba ni kwa ajili ya mtoto wangu.
Vitu gani baada ya kulichukua ukaanza kuviona?
Baada
Kwa ufupi tu waeleze.
ya kulichukua lile koti nianza kuona vitu vingi. Yaani kimojawapo ni roho za mauti, kitu ambacho kilimuua yule mzee, roho za mizimu. Nikaanza kuona vitu vingi tu ambavyo vilikuwa vimeambatana na lile koti. Na mwisho wa siku nikaja hapa kanisani, ndio kwa mara ya kwanza nimefika hapa, nikaja nikamshirikisha baba na mchungaji Peter. Baba akanipa maelekezo ya kulileta hapa.
Na tukalipiga kibiriti. Koti la babu tumelichoma moto. Pigeni makofi. Kaka. Pelekea mama. Kaka. Okay. Kilichokuwepo, ile mauti iliyompata yule babu ilikuwa inaendelea kudai. Na baadhi ya vitu vikaanza kutokea kwenye familia, mume na yule mtoto. Na mimi nikamueleza, kwa sababu shida ilitokea ni kwamba kwenye kile kikao walichokaa wanasisitiza mama ndio achukue, wakati mtoto wao wa kiume aliyemuoa huyu yuko pale. Huyu anamwambia si uchukue, huyu anasema kwa taratibu za huku mama. Huyu alivyokuja nikamwambia hujaelewa maana yake, ngoja nikusaidie. Wanawake mpo, nafasi ya mwanamke ambaye anaitwa mama kwenye ulimwengu wa roho ni kubwa sana kurithisha vitu vya kiroho kuliko baba. Baba huwa anarithisha vya mwilini. Kwa lugha nyingine, DNA ya mtoto kimwili inasoma baba, lakini DNA ya mtoto kiroho inasoma mama. Ndio maana ukisoma vitabu vya Wafalme wa Kwanza na wa Pili na kile nyakati, wafalme wote wanatambulishwa kwa ubini na majina ya mama zao, sio baba zao. Okay. Tunasema hivi, kama urithi mkubwa wa kiroho, tunaenda vizuri, wa wafalme ulikuwa unatoka kwa Ibrahim, basi hata Ishmaeli alizaliwa na Ibrahim Kwa yule mwanamke mjakazi alikuwa anaitwa nani? Hajiri. Hata wale watoto wengine sita sijui watano waliozaliwa kwa Ketura na wao wangerithi. Lakini ishu ilikuwa kwenye tumbo la Sara. Sio kiuno tu. Kiroho, kiroho. Agano la urithi wa baraka lilikuwa kwa mama anaitwa Sara. Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Na ndio maana kiroho vita kati ya mwanaume na mwanamke, ya mwanamke ni kubwa sana. Na Mungu aliongea, alisema kutakuwa na uadui kati ya mwanamke na nani? Na nyoka. Adamu alikuwepo kwenye Edeni siku zote, nyoka kwenda kumdanganya. Kwa sababu mwanamke kiroho amebeba sauti ya ishara. Mwanamke anapotokea mahali ni kwamba kuna jambo jipya linatakiwa kuzaliwa hapo. Ndio maana vita yenu kubwa sana ni juu ya fikra, fahamu zenu. Shetani huwa anapiga huku. Mwingine unaweza ukaota nyoka anakukimbiza, anakung'ata, unasema naye. Wangapi wamewahi kuota hiyo? Wanawake nyosha mkono. Wengi tunaona, wapo. Barikiwe. Haleluya. Sasa sipo huko, naongelea vazi jipya. Haleluya. Sasa ngoja niongee. Biblia inaeleza hii ilikuwa ni habari ya mtu anaitwa, nataka nimalizie hapo. Habari ya mtu anaitwa Mfalme Ahasuero. Wewe msema mfalme. Wangapi wamewahi kusoma kitabu cha Esther? Nataka tu nikanyage hapo. Maandiko yanaeleza Mungu aliyewapeleka wana wa Israeli utumwani kwa sababu ya yale makosa. Pamoja na kwamba walikuwa kule, ila kuna aina ya maisha Mungu aliwaandalia hata wakiwa kule. Si kwamba kule aliwatupa, alikuwa yupo. Tunaenda vizuri? Okay. Miongoni mwa watu ambao Mungu alikuwa amewaandalia nafasi kubwa za heshima ugenini, huyu Mordekai na Esther walikuwa wameandaliwa. Tunaenda pamoja. Lakini hawa watu walikuwa ni anoni, hawajulikani. Kuna mazingira yamewaficha. Lakini ndani yao hawa watu walikuwa ni kama majasusi ya kimbingu, ni mabishi yanajielewa, haswa li Mordekai. Lipo mlangoni lakini linajielewa. Si unajua lilikuwa linajielewa. Liligoma ile sheria ya kumsujudia Hamani. Sasa lilikuwa linajijua, huyu kakalia nafasi yangu, kwa nini muangukie? Bwana asifiwe. Kwa nini nimwangukie? Huyu mshenzi amekalia nafasi yangu nimsujudie. Jamaa akapeleka mashtaka, mfalme, kuna Myahudi mmoja hanianguki. Na hili nimejua hawa wote wana tabia hiyo hiyo, nisimwadhibu yeye na waadhibu wote. Kwa ninaandika barua ya kifo. Sasa sipo huko. Mimi pointi yangu ni hii. Huyu Mordekai aliwahi kumsaidia yule mfalme, kuna kitu alikigundua, lakini mfalme alimsahau. Kuna vitu ulifanya umesahaulika. Uko wakati wa kukumbukwa katika muhula wa Mungu, na wakati ni huu. Na Biblia inasema alipokumbukwa mfalme hakupata usingizi usiku kucha. Alikuwa anawaza, huyu aliyenifanyia jambo hili amestahiki kufanyiwa nini? Yaani mfalme mwenyewe alikosa majibu ya kwake, heshima gani anastahili kupewa. Kwa hiyo asubuhi ile akauliza, hivi kuna nani hapo katika mawaziri wangu aliyejidamka nimuulize jambo? Akaambiwa yuko Hamani, na huyo Hamani ni mtesi wa Wayahudi. Akasema muite. Akamuuliza, hivi afanyiwe nini na mfalme, mtu ambaye moyo wa mfalme wapenda kumfanyia kitu? Sikia, kwa kuwa jamaa limekaa Ikulu, linajua protocol, linajua hadhi. Yaani ungekuwa wewe wa kawaida ungesema niletewe chips kuku hapa. Mnanielewa? Yaani kuna tofauti sana ya mtu ambaye anakaaga kwenye mfumo kuona kwake na wewe. Ndio maana Sulemani alivyoambiwa unataka nini, Sulemani alijua mfumo wa kifalme ili uwe imara, unataka akili nzuri na hekima. Ndani ya hekima na akili pesa zitazaliwa tu. Lakini ungekuwa wewe ungesema, baba, nataka utajiri wote wa dunia, fedha zote. Umenielewa? Yaani ndani ya hekima na wamama watakuja tu, si watakuja kutafuta hekima. Jamaa akaomba hekima. Nini ninataka kuongea? Wakati Amani anaongea, alikuwa anaongea kwa sababu yuko kwenye mfumo, anajua vitu ambavyo vina heshima. Angalia cha kwanza alichoanza nacho, vazi. Tunaenda pamoja. Hakuanza na farasi, hakuanza na nini, hakuanza na sauti ya kutangazwa, alianza na vazi. Lile vazi lilikuwa limeambatana na mkufu, lile vazi lilikuwa limeambatana na krauni. Tunaenda vizuri. Achana na yule punda, sijui farasi aliyezunguka naye, alianza na vazi. So kuna aina ya vazi ukivaa, ukiingia mahali. Hey, kuna kanisa moja silitaji hapa hapa Dar es Salaam. Kuna mwanangu mmoja aliwahi kwenda, anasema baba, siku nilivunja kabati, nimejipigilia vitu vya maana, lakini nimeenda kwa sababu mama mmoja anayekujaga kwenye saluni yangu ameniambia niende naye ibadani kwenye kanisa lao. Sasa yule anakaaga viti vya mbele, na mimi nilivyojipigilia nimefanana na yeye. Kwa nikapewa na mimi vile viti. Sasa vile viti unakuta ni viti fulani, sio kama hivi, ni viti maalum. Vina kigurudumu vinazunguka, unapewa na kameza, unapewa na maji kabisa yale ya drop na glasi. Anasema nikakaa. Kumbe sikujua muda wa sadaka wanaokaa pale waga wanaanzia milioni. Mimi niliyemsindikiza kwenye pochi yangu nina 30,000 tu mchunga. Baadaye nilivyoona hapa sio pangu, nikamuita shemasi nikamwambia nipeleke kiti cha nyuma. Akasema wewe kaa hapa. Si umekuja na huyu na ulivyopendeza, kaa hapa. Akasema najisikia kutapika vibaya, kwa nisije nikatapikia hapa. Nikae karibu na mlango. Maka akasoma upepo. Alivyoona pale, anaona watu wote kwenye meza zao zina funguo funguo tu pale za magari. Sasa yeye kaja na lift. Unanielewa? Kwa ikabidi aende siti ya kule nyuma. Ndio maana maandiko kwenye waraka wa Petro yanasema asije kanisani mtu aliyevaa mavazi yenye hadhi na mkufu wa dhahabu na pete za dhahabu, halafu mkamkimbiza mbele na huyu mwingine mkamwacha akae huku. Msivifanye vyenyewe hivyo. Lakini duniani tunafanya. Anayejua hali yako ya kiroho ni mshua tu wewe. Anayeona moyo ni Mungu. Sisi tunaangalia nje, umenyuka pamba za namna gani? Ndio tunakutathmini. Hatuna kirohomita hapa kwamba tutakuchungulia tunakuona wewe ni Daudi linalokuja baadaye. Hakuna. Haleluya. Halo, naeleweka. Ninaeleweka. Kwa hiyo kuwa makini sana na vazi, especially tunaponunua nguo hizi za mtumba. Si kwamba huwa sizivaagi. Kuna vitu vingine unakuta kamdundo kamaana tu, lakini usivae hivi hivi. Pata ufahamu kwamba ina uwezo wa kubeba roho ya huyo aliyeacha. Kitakase. Lakini angalizo langu ni hili, ninatamani sana kama siku ya harusi unaolewa au unaoa, vaa shera jipya, usivae la kukodi. Usivae shera la kukodi. Wacha wanaokodisha wafanye biashara, msiseme na waharibia biashara zenu. Lakini haleluya. Na mwanangu mmoja yuko Mbeya, ringi ya maombi ya muda mrefu kuomba Mungu ampe mume, akanishirikisha. Nikamwambia ndani yangu ninapata amani kwamba Mungu amejibu. Kwa mimi sintaomba na wewe, ila mimi nitakupa hatua ya kumpata mume. Akaniambia niambie. Nikamwambia nenda kanunue suti nzuri pea mbili, nunua furu na viatu na shati na tai na saa, nunua na begi, vifungie, viweke ndani, hivyo atavaa mume wako. Ila usinunue suti ya mtumba kwa sababu utaletewa mume wa mtumba. Nunua ya gharama. Akanunua. Nikamwambia nunua namna ambavyo huyo mume ndani yako una picha naye. Sababu Mungu hajibu tu maombi, hata kuwaza kwetu huwa anashughulika pia.
Atukuzwe yeye afanyaye makubwa na ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Hata kuwaza Mungu anashughulika. Kwa sio dhambi. Umenielewa? Lakini jua na gharama ya kumpata mtu wa namna hiyo unayemtaka. Kwa yule dada akanunua. Akaniambia nimeinunua, akanitumia picha kwenye WhatsApp, nikamwambia ese nzuri. Kanunua suti kama ya 400,000 3 piece. Pair mbili. Kaziweka ndani. Na viatu. Alafu lina imani alikati tamaa. Nikamwambia hapa karibuni ukishanunua watajitokeza wengi, usikurupuke, au sio? Ila wakwako wakija ndani utaisikia kengele. Bwana asifiwe. Akatokea mtu. Yule mtu akatuma neno, yule dada akapata amani. Akamwambia kama uko serious twende na kwa mchungaji. Akaenda. Peleka na washenga nyumbani, wakapelekwa. Kaanza na uchumba, ikapelekwa posa, ikapelekwa na mahali. Wakiwa kwenye ule mchakato, yule dada akasema kuna kanguo fulani nimekaona, nimeona nikuletee. Akajua amenunua jana, kumbe ina zaidi ya miezi 6 ndani. Yule kaka kwenda kujaribu ile nguo imemtosha. Akasema ulijuaje kipimo changu? Bwana asifiwe. Aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Tunaomba sana, lakini fika uchukue hatua. Vazi jipya, vazi jipya. Narudia, vazi jipya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vazi jipya lina uwezo wa kukutambulisha wewe. Lakini leo cha kwetu nakimalizia ni hiki. Vazi letu linaenda kumtoa mtu anayeitwa Amani. Linaenda kumlalulia Amani nafasi yake. Linaenda kuwaondoa waliokaa kwenye position yako, iwe ya afya, iwe ya baraka, iwe ya ndoa, iwe ya elimu, iwe ya uchumi. Na linaenda ili vazi kuwa ishara kukupa wewe hiyo nafasi. Esta 8 mwishoni anasema, kisha unaona baadaye Amani, nani? Mordekai anakuja kukaa nafasi ya Amani. Tunaenda pamoja. Mordekai anakaa nafasi ya Amani. Kwa ninataka nihitimishe hapo. Vazi letu leo, sema vazi langu leo, toa tu sauti. Piga piga kifua, vazi langu leo linaenda kuwa ishara ya kunibadilishia nafasi, kunibadilishia utambulisho na kunipa iliyo haki yangu ambayo niliumbiwa kabla ya kuumbwa ulimwengu, na hiyo nilistahili. Na ibada hii ya leo imeenda kuwa utambulisho, imeenda kuwa ushuhuda katika mifumo ya kiroho. Simama. Waweza